Na kama tutapata kupitia neno, tutatunza kupitia neno. Baadhi ya watu mzimu umeapia atembee na roho ya kutokusamehe. Ndio maana kila unapopita hakikisha unabeba mtu moyoni. Zuia sana, zuia sana, mwisho umefika. Kama kuna mzimu unaozuia biashara, kama kuna mzimu kwenye roho yangu, kwenye nafsi yangu, kwenye mwili wangu, na ukataa, na ukataa, na ukataa.
Siku zote sema ni haja moyo wangu, ni haja moyo wangu, sema ni haja, ni haja moyo wangu, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe, nawe Bwana.
Takasa, pita tuhudumie wote, nihudumie na mimi Bwana, ninapowafundisha na mimi nikajifunze. Naita moto wako, naita moto wako, naita nguvu zako, naita neema yako, kila kitu kikafanyike with the spirit of excellence, the spirit of excellence, the spirit of excellence, the spirit of excellence, rest upon me now, rest upon me now, rest upon me now, rest upon me. Yes. Yesu. Somo la leo tutajifunza kuhusu mizimu inavyotafuta kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa kinyume sana nikisikia watu wakifundisha kuhusu mizimu, nikawa nahisi ni doctrine ambayo sio sahihi, lakini Kristo ananifundisha watu wengi tunaona wamekwama leo ni kwa sababu ya roho za asili ya kwao kule walipotokea. Bwana Yesu apewe sifa. Na nitakapokufunulia kimaandiko utaona ni wapi watu wengi wamekwama. Kuna watu ndani unaona greatness na yamkini inaachiliwa kwa udogo. Bwana Yesu asifiwe. Mizimu inavyotafuta kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini mizimu inatafuta kuabudiwa? Ni kwa sababu shetani amekuwa akitafuta ibada tangu kwa Adamu. Sijui tunaelewana? Nasema shetani amekuwa akitafuta ibada. Alisema akiwa mbinguni, nitapanda kupita vimo vya anga, nitafanana na aliye juu. Alikuwa anatafuta ibada, hiyo ni mara ya kwanza. Alipobadilishana na Adam dunia, alikuwa anatafuta ibada, na mara ya tatu akawa anamtafuta Yesu, anamwambia nitakupa hivi vyote kama ukifanyaje? Ukisujudu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema natamani kila mtu atengeneze awareness ya vita yake ya kiroho. Kuna mwingine huko hapa, vita yako ya kiroho ni kuchelewa tu. Umeshawahi kukaa katikati ya marafiki watatu afu wao wakapata, wewe ukakosa, ukakata tamaa. Ukasema kama mbona wenzangu wanapata sana. I am tired, my spirit is tired. Sababu gani? Ya afu wengine mimi ndio niliwapelekaga kanisani. Wengine mimi ndio niliwaleta, lakini naona mirako zao zinatokea, ya kwangu imechelewa. Alafu zaidi sasa nimepoteza mpaka ndugu wengine wanakufa. Enough is enough, nimechoka. Nisikilize, usichoke. Ni kwa sababu ukienda haraka, maisha yako yakienda haraka, kuna uangamivu unatokea kuzimu. Mungu anataka leo tu trace chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Mmeshawahi kuwasikia watumishi wakubwa wa Mungu wakajenga makanisa mazuri ya milioni 800, wakafanya vitu vikubwa, alafu ghafla mkasikia mtumishi kadondoka. Mtumishi amekutwa anakunywa pombe, amekutwa anazini, amekutwa amefanya, alafu huduma yake yote ikaanguka. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu ni nini? Mizimu ikishindwa kuzuia kitu kwanza, inakizuia kisiendelee. Nitakufunulia kimaandiko. Kutafuta kuabudiwa. Na andiko la utangulizi ni Kutoka sura ya 20. Naomba ufungue pamoja na mimi Kutoka sura ya 20. Mtumishi hizo, kamata maiki haraka. Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwenye miungu unaweza ukapigia mstari. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako. Ukiona kwenye Biblia Mungu ya herufi kubwa inamaanisha Mungu aliyeumba dunia. Ukiona Mungu ya herufi ndogo inamaanisha kina Dagoni, kina Abadoni, kina Apolioni, kina Baali. Bwana Yesu asifiwe. Kina mizimu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini kuna baadhi ya kabila kabla hawajaondoka nyumbani Wanaenda Disemba nyumbani, alafu wanamwaga pombe juu ya kaburi, alafu wanatamka, nataka nikiondoka nitakwenda mjini nifanikiwe. Why do you believe in God and you pray in the grave? It's because you believe in the grave there is God. Ndio maana yake. Yaani umeamini Mungu yupo kwenye ile kaburi, ndio maana ukiongea na wale wataenda kupresent kwa Mungu. Tutatrace chanzo cha mizimu leo. Alafu wakati tunaomba utashangaa watu wanainuliwa kupita kiasi. Mtu wa Mungu, nikwambie kitu, Mungu hahitaji mwezi kukuinua. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu hahitaji mwezi mmoja kumuinua mtu. Simu moja inaweza ikabadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa walipigiwa simu moja ikaharibu mambo yao yote, ama meseji moja. Baadhi ya watu mzimu umeapia atembee na roho ya kutokusamehe. Ndio maana kila unapopita anahakikisha unabeba mtu moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuonyesha mzimu ulivyomkosesha mpakwa mafuta wa Mungu. Kuna mtu alikuwa anointed na Mungu, alafu mzimu ukamkosesha, na mwisho baada ya kumkosesha ukamwambia kesho majira kama haya utakuwa huku na mimi, akawa amekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Na usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana. Natamani usikilize hapa vizuri. Anasema nawapatiliza wana, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeye ni Mungu mwenye wivu, kwa hiyo kwa sababu ya wivu wake hataki Mungu mwingine aabudiwe isipokuwa aliyekuumba. Lakini in case utaabudu miungu mingine, unisikilize vizuri. In case utaabudu miungu mingine kuna consequences. Wengi mlio mahali hapa, wengine mmesoma, mnajua kuna dini ilikuwa inaitwa dini ya Afrika, ATR, African Traditional Religion. Dini ile watu walikuwa wanaenda kwenye miamba ama kwenye sehemu inayoonekana ya ajabu, mfano Oldonyo Lengai, Arusha. Mlima ule ulikuwa unapigwa na upepo mwezi hadi mwezi unasogea. Kwa hiyo wale baadhi ya watu wakauabudu. Walipoabudu walikuwa wanaenda wanachinja wanyama juu ya ule mlima. Wanapochinja wanatamka maneno, na demons ambao walikuwa wanakaa hell wanavivuvia vile vitu, maneno yale yanakuwa kweli. Kwa hiyo wale wazee wa kale wakawa wanaabudu mizimu, wakawa wanaabudu yale mapepo. Walipoyaabudu, nikupe mfano, unaweza ukawepo hapo ukawa ni shahidi. Umeshawahi kulala ukaota mtu ambaye huna mazoea naye, unafanya naye mapenzi, ama amekuja amekutembelea, limekuja jitu kabisa unalijua, afu mahusiano ya kweli hamna, ama moja ya watu uliowahi kuwa nao unaendelea kumuota constantly, unalala naye. Kwa hiyo kama mtu aliye hai, jini mahaba linaweza likashika sura yake alafu likalala na wewe. Vivyo hivyo ATR, wale wazee walioabudu mizimu kipindi kile, baada ya kufa kwao, wale mapepo wakachukua sura zao wakafuatilia kizazi cha tatu na cha nne. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema tuna trace chanzo cha mizimu. Kuna kipindi tulifundisha somo la madhabahu, si ndio? Nikaigusia mizimu. Sasa hivi tutachimba mizimu karibuni wiki 2, na utaona watu wanapata hela zao nyingi sana kwa jina la Yesu. Watu wanapata appointment zao kwa jina la Yesu. Sababu ni nini? Sababu kuna roho nyuma zilikuwa zimeshikiliaga, na hizo roho zinajaribu kujificha kwa kadiri ya kutokujua kwako, na inapoendelea kujificha, wewe utaendelea kutafuta katika ulimwengu. Nikwambie spirit ya depression ikoje? Spirit ya depression ikija inakukompea na watu wenzako ambao mko sawa. Kuna siku unakaa hivi unasema aisee, ila mimi unajua nina moyo, mimi niko tofauti na watu wengine. Isingekuwa hivi ningekuwa nimekufa. Yaani imagine nina miaka 36 sasa hizi, alafu marafiki wote niliosoma nao they are driving except me. Alafu katika kipindi hicho hicho depression ikiwa inakuhubiria hivyo, inakuhubiria na vitu vingi ambavyo unaweza na jinsi gani umevishindwa. Bwana Yesu asifiwe. How much you can do and how much you are failing. Hiyo ni roho ya depression ikiwa inatafuta kufa kwako. Mungu anataka roho ya depression isikae chumbani. Roho ya depression ili imwache mtu, it must be put to the light. Lazima ikae hadharani. Ndio maana kuna kipindi Mungu tu anakwambia what you need is kutoka. Toka hapo ulipo. Go out, travel. Bwana Yesu asifiwe. Toka katikati ya loneliness, toka katikati ya loners wenzako, nenda katikati ya watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Mzimu umekuwa ukitafuta kuabudiwa. Nitakuonyesha mzimu uliomwangusha Adamu unamtokea Yesu baada ya kusikia kuna ajenda ya wokovu wa mwanadamu. Mzimu ule ule unamtokea Yesu, alafu unamwambia maneno uliyomwambia Adamu, na Yesu anashinda kupitia principle aliyoisema Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nakupa ushuhuda baada ya Mungu kufanya evaluation, baada ya Mungu kuleta self evaluation, akaniambia mnapingwa sio mwanze, mnapingwa msiendelee. Kwa hiyo wewe utaanza kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuanzia pale mwanzo ukaanza. Yamkini uko hapa na kwenye ukoo wenu ndoa ni ngumu mno. Kuolewa ni ngumu. Mungu anataka ukapate si tu nguvu ya Alpha, you need omega anointing, upako wa kumaliza.